Ujumbe unasema kulitendea kazi neno, kulitendea kazi neno. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wenu na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani yenu. Neno lililopandwa ndani yetu, kulipokea kwa shukrani, kulipokea kwa unyenyekevu, kuliishi, kulifanya liwe hai katika maisha yako, kulifanya liwe hai katika maisha yako. Anasema anafananishwa na mtu ambaye amejiangalia uso wake kwenye kioo. Bila shaka leo ulipotoka nyumbani ulijitazama usoni, uliangalia kwenye kioo. Sidhani kama mpaka sasa ungali unakumbuka ulikuwaje kwaje, maana ulishatoa jasho, maana si ajabu umetoa matongotongo kwenye uso wako. Kwa mwanadamu yeyote ni mzuri, hakuna mwanadamu anajisema mimi ni mbaya. Hata kama una kichwa kama kunguru, bado utasimama mbele za watu unasema kichwa changu ni kizuri. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Hata kama hauonekani katika muonekano kama watu wanavyokuona, lakini mwenye kujiona kwamba anafaa ni mtu muhusika. Ukijisifia wewe, watu wengine watakusifia. Jamani, sura hatufanani. Kuna mtu mmoja akasema sijui shepu ni majaliwa, sijui nini ni nini. Hao ni watu ambao anatamani kujionyesha kama na yeye ni bora, amina, kama na yeye anafaa, si ndio? Hata kama kwa muonekano wake anaona hayuko vizuri, lakini aliye vizuri anajulikana huyu ni mzuri, aliye vibaya anajulikana ni mbaya, kwa sababu katika neno linaloweza likaishi ndani yako ni lile ambalo wewe umelifanya lizae matunda. Kama neno litazaa matunda, litakuwa faida kwako, litakuwa msingi wako wa kusimama, litakuwa msingi wako wa kuendelea. Kuna maneno yanakuja, lakini ukiwa ndani ya neno, lile neno ulilolipokea litasema hili neno halitokani kwa Bwana, bali lile nililolisikia ndio linatoka kwa Bwana, lile nililoliamini ndio linatoka kwa Bwana. Unaanza kulifanyia kazi, unaliweka kwenye biashara, haleluya, unaliweka kwenye vitendo, unaanza kulifanyia kazi lile neno, kisha lile neno linaanza kutoa matokeo mazuri. Lakini lilipokuja lilikuwa kama dhaifu, lakini likizalishwa linakuwa na nguvu ya kukuvusha, kukupeleka mahali pengine, linakuwa na nguvu ya kukuimarisha na kukujenga. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya lile neno tulilolipokea. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya lile neno uliloliamini. Lile neno limekujenga, lile neno limeondoa hofu, lile neno limeondoa wasiwasi, lile neno linakupa ujasiri hata kusimama mbele ya watu hauogopi. Kwa sababu ya nini? Ya lile neno uliloliamini na ukalifanyia kazi. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Anasema msio wasikilizaji wasahaulifu, muwe watendaji wa neno. Yaani neno linapokuja libebe, litende kazi, libebe, liishi. Jambo la kwanza, anayetaka kuendelea mbele asiwe msikilizaji msahaulifu. Usiwe msikilizaji msahaulifu. Kuna washirika ni wasikilizaji wasahaulifu, hawasikii, wanaliacha pale pale. Na dalili ya kuonyesha wewe ni msikilizaji msahaulifu, kuto kuyapa kipaumbele yale yaliyowekwa mbele yako, kuto kuyapa kipaumbele yale yaliyotangazwa, kuto kuyapa kipaumbele yale ambayo unaona hayakuletei faida, Lakini Mungu anasema mchana wa leo, usiwe msikilizaji msahaulifu. Anasema namba mbili, kama utakuwa msikilizaji msahaulifu, unafananishwa na mtu anayejitazama kwenye kioo kisha akasahau jinsi alivyo. Anasikiliza, anatazama, anaona, anasafiri, anaondoka, lakini hajui kilichokutwa mbele wakati anaendelea. Aidha alinyewa na kunguru, aidha alirushiwa matope, aidha anarushiwa kitu gani. Atakayemsaidia ni jirani yake, kama atakuwa msikilizaji, kama atakuwa mwangalifu. Unajua mwingine anaweza kaitwa, kumbe mtu anataka kukusaidia, lakini wewe ukafikiri anataka si kufanyia nini. Kuna watu wanaitwa ili akusaidie, umekaa vibaya. Amina. Lakini kwa sababu hauko makini, wewe unajiendea tu. Sikiliza, fuata kile anachokuelekeza. Anaweza akakupa ishara, anaweza akafanyia, akashika, anakuita ama akashika hivi, usisema nenda zako huko. Maana nafikiri kama anasema namna Mungu alivyokuumba, kumbe anakuambia zipu yako huko nyuma imefanya nini? Imetatuka. Punga mkono kama tuko pamoja. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Shida iko wapi? Kuna watu ni wasikilizaji wasahaulifu, hawako tayari kulifuata neno, hawako tayari kuliishi neno, hawako tayari kulitendea kazi neno. Wanatembea kama nyumbu, wanatembea kama farasi, wanatembea wasiokuwa na jua wanakoelekea. Mchana wa leo Mungu anasema na wewe, litendee kazi neno, usiwe msikilizaji msahaulifu. Pointi ya kwanza tumeipata katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 27. Efeso 6:17. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17 inasemaje? Biblia inasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la nani? Neno la Mungu. Unapolisikia neno na kulifanyia kazi. Jambo lingine namba 2, neno ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga wa Roho ambao hilo neno likiliishi ndani yako, unapotoa neno lako linakuwa kama upanga. Kwa nini liko ndani yako na liishi? Sema amina, haleluya. Neno lina nguvu. Mtu aliyejaa neno, kinywa chake kinatamka mamlaka. Namba 3, mtu aliyejaa neno, kinywa chake kinatamka mamlaka. Kwa nini? Kinachotoka kwenye kinywa cha aliyelibeba neno ni mamlaka tosha, ni mamlaka ya kuvunja mawe, ni mamlaka ya kuvunja miti, ni mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Na pepo hatoki kwa maneno yasiyo na mamlaka. Pepo anatoka kwa neno lenye mamlaka ambalo linatoka kwa mtu ambaye ameliishia neno, amelitendea kazi neno, amelizalisha neno, amelipa nafasi neno kwenye maisha yake, linafanya mabadiliko. Hata kitoa kitu kinakuwa zaidi na neno lililotoka kwa mtu mwenye mamlaka. Hilo neno linakuwa kama bomu lilipukalo. Ndio maana mtu mmoja anasema mimi ni jasusi la mbinguni, si ndio? Wangapi wanamsikiliza? Wangapi wanamsikia huyu jamaa? Anasema mimi ni jasusi la wapi? Jasusi la mbinguni. Kwa nini anajiita hivyo? Kwa sababu jasusi la mbinguni limebeba mamlaka. Likiamrisha vitu vinatokea, likiamrisha vitu vinatokea. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, libebe neno, liishi neno, litendee kazi neno, ili lilete mabadiliko, lilete matokeo chanya kwenye maisha yako. Neno likiishi ndani, unapewa ujasiri wa kukaribiana na mtu yoyote. Neno likiwa ndani yako. Namba 4, neno likiwa ndani yako unapewa ujasiri wa kukabiliana na mtu yoyote. Uogope mtu yoyote, utishike na mtu yoyote, ili mradi anaenda kinyume, uko tayari kumkabili. Kwa nini? Kwa sababu ulichokibeba, umembeba Yesu ambaye ni neno mwenyewe. Akikupa nguvu na tamka Chochote, kata chochote. Haleluya. Pita popote, fyeka chochote, kata chochote. Wakija mbele fyeka, wakija nyuma fyeka, wakuja kulia fyeka, wakuja katikati fyeka. Maana wewe ni upanga wa nini? Upanga wa Roho. Akitaka kuleta fyoko fyoko kazini, fyeka. Allah. Akitaka fyoko fyoko kwenye biashara, fyeka. Akitaka fyoko fyoko kwenye masomo, fyeka. Anajipendekeza pendekeza kwenye ndoa, fyeka. Weka tu kama umechelewa kupokea mshahara. Nasema kikao vyote fanya nini? Fyeka. Awe mama mkwe, fyeka. Kama amekaa kaa vibaya mama mkwe tunafyeka tu. Kama amekaa kaa vibaya mama mkwe tunafyeka tu. Hebu piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni upanga wa Roho. Hebu jipige kifua, sema mimi ni upanga wa Roho. Hujadai bado, sema mimi ni upanga wa Roho. Mimi nikipita ni kama upanga. Hebu kinigusa nagusa upanga. Na upanga huu umesuguliwa na makali mawili. Akigusa kichwa anakatwa, akigusa mikono anakata, akigusa miguu anakatwa, akigusa pua anakatwa, akigusa macho anakatwa. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Lakini haya yote ili yawe dhahiri kwako, liishi neno. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Ili haya yote yatimie, litendee kazi nini? Neno. Usiwe msikilizaji msahaulifu, uwe msikilizaji mtendaji. Tendea kazi. Leo tunaingia kwenye maombi. Nataka nikwambie hivi, wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 tunaingia kwenye maombi kanisa zima. Yesu makofi na vigelegele. Umekula vya tosha, ulile kako, ulile kako. Umekula vya tosha. Sasa tunaingia kwenye maombi, na kila mwanzo wa mwezi tutakuwa na maombi ya wiki moja. Kila mwanzo wa mwezi mpaka tunamaliza Desemba. Kila mwanzo wa mwezi wiki moja ya maombi. Kila mwanzo wa mwezi wiki moja ya maombi. Wanaompenda Yesu mikono juu, wanaompenda Yesu mikono juu, wanaotaka kwenda mbinguni mikono juu. Kila wiki ya mwezi, kila mwanzo wa mwezi, kanisa uweke kwenye ratiba. Kila mwanzo wa mwezi kuanzia mwezi wa 7, kila mwanzo wa mwezi, wiki ya kwanza zima ni maombi ya kanisa zima. Wiki mwezi wa 8, wiki ya kwanza, ile wiki yote ni maombi ya kanisa zima. Lazima kieleweke, lazima tunolewe, lazima tuwe panga za Roho kwenye biashara, tuwe panga za Roho. Yaani watu wasitusogelee, vinyamkela visitusogelee, majini yasitusogelee, wachawi wasitusogelee, kwa sababu tunaenda kufanyika kwa panga za Roho. Hawataua biashara zetu, hawataua mipango yetu, hawataua shughuli zetu, hawataua kanisa letu, hawataweka uchafu kanisani, hawataua huduma zetu. Sema haleluya. Wewe ni upanga wa nini? Wa Roho. Haleluya, haleluya. Aya, Yakobo 4, Yakobo 4. Kwa hiyo niongeze macho ya ziada. Yakobo 4:8 asema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Nanyi atawakaribia. Mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Jitakaseni mikono yenu enyi wenye nia, wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza, kulia kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, furaha yenu kuwa hamu. Jidhalini mbele za Bwana naye atawakuza. Nitafute pale, mpingeni shetani atawakimbia. Asante. Basi mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia.
Baba, tutamkuta wapi? Shetani kama shetani hautamkuta, ila vibaraka wao wanaenda kupata cha moto. Hautanielewa wewe, hautanielewa. Kwani wanapotupiga sisi wanampiga Mungu, sio wanatupiga sisi? Tunamtumikia Mungu, si ndio? Hauna niboa wewe, si ndio? Wanashindana na sisi, sisi tumembeba Mungu. Na shetani yeye naye sababu ana vibaraka wake, ana chawa wake. Leo tunaenda kuwapiga machawa wote wa kishetani wanaorandaranda kwenye biashara, wanaorandaranda kwenye familia, wanaorandaranda kwenye madhabahu, wengine wamejichomeka kwenye kwaya. Lazima watoke kwenye kwaya ambaye ni kibaraka cha shetani. Kama tulimweka kwa bahati mbaya, kwa sababu tulikuwa tuna macho, lakini tunaenda kumpiga, lazima akimbie, lazima aswate mkia. Na wale wanaokuja kuwanga hapa, I say, hapa sio kituo cha kiringi. Hapa yuko mmoja, mtu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo mwana moyo hai, ambaye anawatukuza watu wake, ambaye anawabeba watu wake, ili pawe moto. Lazima sisi tuwe moto. Nirudie tena, nirudie tena, ili pawe moto lazima sisi tuwe moto.
Amen. Amen.
Idara zote ziwe moto, vijana wawe moto, kanisa liwe moto. Kinanifanya nitie moto ili kusudi uwe na nguvu ya kumpinga adui, naye akimbie. Sio wewe ukimbie, yeye ndiye anapaswa kukimbia. Haleluya, haleluya. Yaani hauli ukashiba kwa ajili yao, usile nyama, usile kuku, aisee, kaanga kuku kwa raha zako. Usibebe kuemea kwa kuficha ficha, emea huko, onyesha kabisa. Hakuna mtu hakula nyama zako, zimeshikwa na mtu aliyebeba kwa kurejesha. Sema amina, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mwingine anabeba nyama anaweka kwenye karatasi la kwanza, kwenye karatasi la pili, ananuna na mfuko. Ya nini? Ning'iniza.
Amen. Amen.
Sema haleluya, haleluya, haleluya. Ning'iniza. Tembea nayo. Unanunua kikuku, miguu ya kuku kwa niwe mwanga. Nunua kuku mzima. Wanaokula miguu ya kuku, nisikilize vizuri, hata kama kwa mtandaoni unayekula miguu ya kuku wewe ni mwanga, ila kasoro tu jina lako alipo. Miguu ya kuku inaliwa na watu ambao hawaielewi. Tena miguu ya kuku yenyewe ya kuku ambao hawana baba wala hawana mama, unatafuna mifupa. Ndio maana kitambi mpaka kimechuka chini. Kula kuku special, kula kuku original, kula kuku original, kula kuku original, kula kuku wa kienyeji. Haya ndio maisha tuliyopewa sisi tunaenda mbinguni. Hatujapewa maisha ya hofu, hatujapewa maisha ya wasiwasi. Ukiliishi neno, ukilitendea kazi neno, hayo ndio marupurupu yatakayotokea kwako. Hautaomba ila vitakuja vyenyewe.
Amen.
Wapenda miguu ya kuku oye! Kumbe wamo. Hawa mkuelewa. Unajua, ili ujue kanisani kuna wengine washabiki sio wasikilizaji kwenye kibwagizo, maana anajichomeka bila kujua amejichomeka wapi. Ndio ujue kwamba kuna watu hatuko pamoja nao. Kuna watu wako njia nyingine,